Lakini tulikuwa tunazila mbichi, unachagua mwenye mbichi upike wewe. Lakini nyama ya mtoto tulikula mbichi. Tumekula nyama za watu, tukaja tukala nyama za watoto, tukanya njia za panda, tukawa tunafanya mapenzi na maiti, kila aina ya maiti tunafanya nao mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa ni milolongo ya matambiko ambayo ndio kwa tunafanya. Umeona? Umeona mtihani sasa unapokuja. Na nikaambia nitabidi ile shamba niende nikaliteketeze kwa nguvu za Mungu. Yaani maana yake shamba nitakiwa niende kule Zambezi nikarudi. Nirudi kule nikaliombee shamba mpaka life. Kwa sasa huo msitu ndo natakiwa tupite huko. Ila kuna vitu natakiwa tuvifanye kwa sababu msitu una uchawi mkubwa sana. Usipokuwa umejikinga vizuri unakufa.
Unajikinga na nini tena sasa?
Sasa ndo hapo tukaenda kunaambiwa sehemu tukaanza kula nyama za watu.
Nyama za watu?
Ndio.
Ulikuwa unajua kabla au?
Walituambia kabisa kwamba tutaenda kula nyama za watu. Siku ya kwanza tumekula nyama za watu, wakaniangalia. Wakaniambia wewe bado, wewe utabidi ule nyama za watoto.
Zilikuwa zina ladha gani?
Kiukweli naweza kusema inafanana kama nyama ya bata. Lakini tulikuwa tunazila mbichi, unachagua mwenye mbichi upike wewe. Lakini nyama ya mtoto tulikula mbichi.
Ulikuwa wakati unakula hiyo nyama ya hao watu, ulikuwa unaona kawaida kabisa au kuna, unajua nyama ya mtu sio kitu cha kawaida. Ilikuwa haikuogopeshi?
Sasa kumbuka kama nilivyokuambia kipindi kile niko katika akili ya kutafuta makuu. Kwa mimi pale nilikuwa nachukua tu kama niko katika mazoezi ya kijeshi. Kwa katika mazoezi ya kijeshi kama umepewa zoezi ni gumu unafanya. Nikafanya. Sema katika kula, na ulikuwa unalipia nyama, ulikuwa upewi bure, ulikuwa unatoa hela yako mfukoni unalipia.
Kalipia?
Ulikuwa unanunua, hamna nyama ya bure pale. Kwa kama ile nyama ya mtoto nakumbuka kwa kipindi hicho, sitaki kutaja hata ilikuwa mwaka gani. Ilikuwa ni kama shilingi 400,000 ya Tanzania. Ukizi nani za kule za naira za kule, lakini inakuwa ni sawa sana shilingi 400,000 ya Kitanzania. Sasa ile nyama ulikuwa unatakiwa imalize yote, hata kama itakuchukua siku 3. Umeona?
Inakuwa ni kiasi fulani au ni kama ni mtoto basi wote?
Ya binadamu ilikuwa nimetoa tu kipande. Sikujua ni cha sehemu gani, ni kipande tu naletewa. Lakini ya mtoto niletoa mtoto mzima. Natakiwa mmalize mtoto mzima ambaye alikuwa amefunguliwa, yani amezaliwa na siku moja au mbili.
Uliuliza wale wanaotoa wapi hao watu, kiwemo hao watoto au kuuliza?
Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa katika akili ya kujifanya ukuu, nilikuwa nataka nijifanye katika yale mazingira mimi naweza. Kwa hiyo nilikuwa siulizagi maswali ya kijingajinga au ya kidadisi. Nilikuwa nataka nijiweke kama na mimi haya mambo nayajua na ninayaweza. Sema ile nyama ya mtoto nilishindwa kula ubongo.
Kwa nini?
Nilivyofika sehemu nikaa najisikia kinyaa sana. Na hapo ndo nafsi yangu sasa ilipokuwa imeanza kunisuta. Nilivyokula ile nyama yule mtoto aisee, mpaka kesho mimi nasikia nikilalaga nasikia kelele za watoto wanalia.
Usiku.
Usiku mchana, sasa nikaa nimekaa hivi kidogo nasikia kelele za watoto.
Zinalia.
Muda wote tu unaweza kusikia kelele za watoto, nauliza hivi hapa kuna mtoto? Wanakuambia hapa hamna mtoto, lakini nasikia tu kelele za watoto.
Haya, baada hapo
Baada hapo ndo nikaa nimetumwa kwenye ule msitu. Sasa nilipokuwa nimetumwa kwenye ule msitu, kumbuka huku kwenye uchawi huku mwingine nilichokuwa nimeambulia ni hilo jicho la tatu. Ule msitu nikaa nimeelewa kwa nini walikuwa wanataka mimi nile mtoto. Kwa sababu ulikuwa ni msitu wa mambo ya watu ambao wamefanya mambo ya kishetani sana. Kwa hiyo nilikuwa kuna majini wanakuja tunapiga nao story.
unazungumza.
Na majini unavyoongea na unawasikia kwa lugha yako wewe mwenyewe ambao unaweza kuelewa. Kwa mimi nilikuwa nawasikia kwa Kiswahili kabisa. Na ule msitu wale majini ndio walikuwa wanakuelekeza njia. Unakuwa umeenda, naenda kwa fulani. Yaani kama unavyokuwa umeenda sokoni, lakini kwenye msitu. Kwa hiyo unaenda kwa fulani, wanakuelekeza, unapiga nao story. Sasa kitu ambacho naweza nikasema kwenye ule msitu, majini ulikuwa ukipiga nao story, wewe unakuwa unaelewa unachokiongea nao pale. Lakini yani anaweza kaja akakupigia story sijui kuhusu familia yake sijui nini. Unajibu vizuri tu, lakini kutoka pale umesahau.
Unasahau.
Yani kama unakuwa umesahau umeongea nani, lakini unajua umeongea nani na jina lake unakuwa unamkumbuka yule jina. Nimekutana kule kuna watu wachawi wengine, tulikuwa watu wengi tunakutana huko kwenye safari. Yani kama ulikuwa unafanya camping. Kwa hiyo unaweza kukuta ukakutana naye mtu hapa, kwa sababu ilikuwa safari ndefu, ilikuwa kama siku 10.
Mnasafiri.
Kwa miguu.
Unatembea kuelekezwa. Kwa hiyo unaweza kukuta siku ya kwanza ulikutana na mtu fulani, mkapiga tu story pale, akakwambia mimi naelekea huku. Ah, mimi naelekea huku, afu mnaweza kukutana tena siku ya tano. Umeona? Ila katika hao nilikutana nao njiani hamna nilikutana siku ile ya mwisho. Sasa hivyo fika ile siku ile ya mwisho, kuna mambo mengi sana ambayo ndo nikawa nimekutana nao pale.
Yapi?
Cha kwanza katika ile siku ile ya mwisho ambayo nimefika pale, kulikuwa kuna nyama nyingine za watoto tunatakiwa tule.
Zikuta.
Unazikuta. Na unakata mwenyewe. Hizi nyingine ulikuwa unakatiwa na kwenye sahani. Ile unakata mwenyewe.
Unakata mwenyewe.
Na wewe unakata mwenyewe. Kwa hiyo tukaa tumekula, tumefanya maovu mengi. Tumefanya mapenzi na maiti. Tumeenda tumekunya njia za panda. Kila uchawi wote ambao unaofikiria tumeufanya. Ilikuwa kila siku tunaenda tunafanya uchawi. Umeona? Sasa baada ya pale, sababu ambayo mimi nilikuwa nimefanya niache. Kila jambo ambalo tulikuwa tumelifanya, mimi nikali alinipa amani. Watoto nikaanza kuwa nasikia kelele za watoto, nasikia kelele za watoto, yani zinapigaga tu kelele.
Hata ukiwa kule au
Yaani hadi leo nakwambia. Kelele za watoto. Nikawa sasa nashindwa kulala. Yaani wewe jiulize, unakutana na jini umuogope, lakini kelele za mtoto umuoni ndizo zikawa zinanitisha. Kelele za watoto. Sasa mimi zile kelele za watoto ndizo zikawa zimenifanya nikashindwa kwenye ule msitu. Tulikuwa tuko kwenye mafunzo ya kama mwezi. Mimi nikasema pana, ngoja nikapumzike kwanza. Sababu nilikuwa na jamii, lakini mpaka hapo kujiamini kwangu kama kumepungua kwa 90%.
wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nikaanza kurudi sasa. Nikarudi kwenye ile jumba. Nikaambia ngoja nipumzike kwanza kwa sababu kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Wakaniambia hizo sauti za watoto unazosikia sio wale watoto uliokula tu. Kumbe umekuja hapo umeshaua hadi wengine huko watoto wako. Kwa hiyo ile makelele nakupigia wewe.
Ah, yani ni pamoja na wale watoto ulioua
Kwa hiyo yani ndio hivyo. Kwa kumbe yani kwa sababu kumbe hata watoto tulikuwa tunakula, sio walikuwa wanachukua maiti. Sasa baada ya ile kwamba wakaniambia kwamba hizi kelele ambazo unakuwa unasikia ni kelele za watoto ambao wale ambao unaonekana washaua watoto huko ulipokuwa umetoka. Umeona? Wakaniambia sisi hatuwezi kukusaidia hizi kwa sasa. Cha kufanya malizia kwanza haya matambiko ambayo nilikuwa nafanya kule Nigeria. Ndio wakaniambia nimalizie yale matambiko. Sasa kipindi hicho kelele nilikuwa mimi nazisikia muda, yani nilikuwa nazisikia muda wowote. Ilikuwa saa nyingine usiku unalala unasikia tu kelele za watoto. Umeona? Kelele za watoto, yani unasikia tu kelele za watoto, kelele za watoto.
muda wote,
Muda wowote, wowote, yani muda wowote unasikia tu kelele za watoto. Nikashindwa kuvumilia ile hali. Nikaamua sasa mimi nikasema hivi, nikasema kwani hapa nikiondoka, nikaja sinaweza nikaja nikamalizia tu na haya matambiko mengine, akasema ndio. Kwa mimi pale nikachukua zangu ndege nikarudi huko. Nilivyorudi huko nikasema labda kwa kuwa nimefika nchi nyingine na wale watoto nilikuwa nakula wengine kule, labda kelele zitapungua, zitabaki za huko ambao nimeua kule kwenye migomba. Sio kweli. Nimefika huko kelele zilikuwa, nilikuwa kama nikaanza kuumwa matatizo ya kisaikolojia. Ndugu zangu ambao walikuwa juu walikuwa wameshaanza kusema walinipeleka kule Muhimbili, walinipeleka kabisa kule Muhimbili kwenye wodi ya machizi. Kwa sababu nilikuwa kwanza silali. Nilikuwa naogopa kufumba macho. Nikifumba macho yani ndo kama nayasikia. Yani alafu sasa jiulize hapo, mimi na majini naona, misukule naona, lakini wale watoto nasikia tu sauti.
ila huwaoni.
Siwaoni, ndo kitu ambacho kilikuwa kinanitisha. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndo sasa naweza nikasema ndo pale mimi nikawa ndo nimeanza sasa kuingiwa na roho ya ubinadamu. Sababu huku nilikuwa niko katika roho ya kutafuta tu huku. Ndo roho ya ubinadamu ndo ikawa imeniingia pale. Ndo nikaanza sasa kuanza kufikiria mambo yote ambayo nimekuwa nikiyafanya na kuanza sasa kuyajutia.
Nikukatishe kidogo. Wakati umetoka kule, umeondoka mwenyewe mpaka ukapanda ndege kurudi Tanzania, ulikuwa umekatisha njiani au ulikuwa umefikia hatua ya mwisho sasa ya katika yale majaribio, sijui niseme au nini, utaratibu ambao ulikuwa umeenda kufuata kule porini, au ulikatisha?
Kule porini tulichokuwa tunafanya ilikuwa ni milolongo ya matambiko. Kwa hiyo ilikuwa kuna aina nyingi za matambiko ambazo tulikuwa tunazifanya. Kama nilivyokuwa nimesema, tumekula nyama za watu, tukaja tukala nyama za watoto, tukanya njia za panda.
Tukawa tunafanya mapenzi na maiti. Kila aina ya maiti tunafanya nao mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa ni milolongo ya matambiko ambayo ndio kwa tunafanya. Kwa hiyo kuna katika ile milolongo takia nifanye kama ya mwezi mzima, mimi nikaa nimeishia karibu na mwisho. Sijui ni matambiko gani kwa sijamalizia kwa sababu sikuyamalizia, kwa siyafahamu.
Ulikuwa hujamalizia.
Kwa hiyo ndo nikaa nimerudi.
Nikukatishe kidogo. Wakati mnafanya tendo la ndoa na zile maiti, ulikuwa katika akili ya kawaida, yani uogopi au ilikuwaje?
Sasa unajua sasa mimi kama nilivyokuwa nimekuambia, niko na akili ile ya kutafuta ukuu. Kwa mimi akilini mwangu nikaa na sitaki kuonyesha udhaifu. Kuna vingine ndio mimi nilikuwa nafanya naogopa, lakini sijawahi kuonyesha wale udhaifu. Kwa ndio hata kule nao walikuwa wanafurahi sana kuona mimi hivyo. Sijawahi kuonyesha mimi udhaifu wangu kama hapa naogopa kufanya mapenzi na maiti. Nilikuwa tunafanya. Nilikuwa siulizagi maswali ya kijingajinga. Na natamani ningeuliza maswali ya kijingajinga kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa pia haviingii akilini. Na hivyo vitu ambavyo vilikuwa haviingii akilini ndio vimekuja sasa kufanya mpaka kuna vitu vingine sasa nikaja kugundua kumbe zile kafara tulizokuwa na matambiko tulikuwa tunafanya kule zilikuwa sio kwa ajili ya nguvu yangu mimi. Yaani kumbe nilivyokuwa niko huku sasa, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa naye amepitia yale mambo, akaniambia sema yeye hakukutana na matatizo ya kusikia sauti za watoto. Akaniambia na mimi nimepitia kule, nimezunguka na pafahamu vizuri, akanitajia kila kona. Kwa hiyo nikajua kabisa huyu mtu anapajua, anapafahamu. Akaniambia wachungaji wa kule wakubwa wameshafanya yale matambiko, yaani wameshafanya yale matambiko mpaka mwisho, kwa hiyo hawezi kufanya wao wenyewe. Wanachokifanya na kuwa wanachukua vijana kama mimi kipindi kile, tunakuwa tuna hamu ya kutaka kuwa wakuu. Mnafanya matambiko, afu matambiko yanakuwa yani nguvu zile ambazo unatakiwa ndio upate wewe zinahamishiwa kwao.
Kama matapeli sasa.
Yaani kama tena matapeli kwenye uchawi. Kwa hiyo unakuta sasa kama akikuona uko vizuri ndio wanaweza wakakuchukua wakakuweka labda ndio ukaa kama kwenye kanisa lao kama mwinjilisti. Umeona? Lakini wanakuwa yani nguvu zinahamia kwake.
Wewe unakuwa huna nguvu kama za wao.
Wewe unakuwa kama kifaa sasa cha kufanyia matambiko, kwa sababu wao unakuta wameshafanya matambiko wote. Kuna vikomo wanakuwa wamefikia. Kwa sababu kuna level za matambiko unavyosemekana ukifanya ukipita pale unakuwa tena sio binadamu. Kwa hiyo sasa wasiwe tena, wasivuke kutokuwa tena binadamu, lakini wanataka wawe wanapata zile nguvu. Ndio wanatumia hiyo njia ya kuchukua vijana, mnafanya matambiko, kwa sababu mle kwenye yale matambiko kumbe kunakuwa mnatamka hizo nguvu ziende kwa fulani.
Bila kujua au mnajua
Mnakuwa mjisi, mnakuwa mnaongea lugha za kichawi. Mnaambia wenyewe sema hivi, mnakalilishwa hayo maneno. Kumbe mnavyokuwa mnatamka vile mnamaanisha kwamba hizi nguvu ziende kwa fulani. Mimi nilianza kuhisi baada ya kusikia kuna majina tunataja. Sasa unajua kwenye yale maneno jina bado utataja jina la fulani. Nilivyokuwa kule ningekuwa na akili ya kuuliza, ningauliza kwa nini tunataja majina. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa najifanya ni mbabe na mambo naweza sikuuliza. Lakini yeye aliyoniambia hivyo akaniambia tena alivyokuwa nauliza. Kule akaniambia haya ni majina ya msimamizi wako. Wewe msimamizi wako kwenye hizi nguvu za kichwa ni fulani. Yaani wakawa wanafanya kama njia za kudanganya. Lakini alivyokuja kugundua kumbe ndio sio. Kwa hiyo unavyofanya matambiko yale nguvu zienda kwa wale wengine.
wale wengine.
Kwa sasa mimi naam.
Sasa
Mimi nimerudi sasa huku na matatizo hayo ya kusikia watoto, afu nguvu sijaongezeka chochote. Nikasema basi mimi hizi ndio kwa nimezipata kule Zambezia zinanitosha. Umeona? Hebu basi kwa nikomae nazo hizi za Zambezia, labda nitaweza kufika kokote. Sasa nikaa nikifanya ile huduma na mimi nikaa nimeanzisha mikesha ya usiku. Tulikuwa tukianzaga maombi, mimi nilikuwa nasikia kama namwagiwa maji ya moto.
wakati unafanya maombi au kabla ya kufanya maombi
Tukianza tu maombi, nasikia namwagiwa maji ya moto. Nilikuwa najikaza. Kwa mara kwanza nilikuwa naweza kujikaza dakika 20, maombi dakika 20. Mwisho siku mimi mwenyewe ndo nikajikuta naanza kukatisha maombi. Umeona? Nikabidi nianze kukatisha maombi, maana nilikuwa najisikia kama unaoga maji ya moto. Yale ya moto ambayo yametoka jikoni sasa hivi.
unaungua kabisa.
Unaungua. Nilifanya hivi haikufika wiki nikaacha.
Baada ya hapo
Sasa watu walikuwa waumini walikuwa wanajua kama mimi nimeenda Nigeria. Lakini walikuwa wanajua nimeenda Nigeria kwa shughuli za kikanisa. Hawakujua nimeenda kwa ajili shughuli za kichawi. Kwa watu wengi wakawa wanataka nitoe mafunzo ambayo nimetoka nao kule Nigeria, wakiamini mafunzo ya Mungu. Lakini hakuwa ya Mungu. Mimi nikabidi niache kwa sababu nilikaa naungua maji ya moto. Na naweza nikawa naungua maji ya moto huko nasikia tena kelele za watoto. Kuna siku moja nakumbuka wakati naombea. Sema hii naomba nisielezee sana kwa sababu nikilitaja kuna watu wakisikia watajua mimi ni nani. Lakini kuna siku moja wakati naombea, nilipiga kelele nikadondoka.
Ukadondoka mwenyewe.
Kelele zile zilikuwa nyingi sana zikawa zinatisha. Unajua ile sauti ya radi? Unajua sauti ya radi? Ile sauti ya radi sasa jaribu kufikiria ni sauti ya watoto wanalia. Watoto wachanga wanapiga kelele kwa sauti ya ile ya radi. Afu huko tena naungua maji ya moto.
Hiyo hali ilienda kwa muda gani? Iliisha
Hiyo hali iko mpaka leo nakwambia hivi.
mpaka leo?
Yaani mpaka leo mimi hiyo sauti za watoto sizisikii. Na mpaka leo nimeacha shughuli za kufanya maombi kwa sababu ya hiyo kuungua maji ya moto.
Sasa ulichokitafuta ukakikosa. Nini ukaamua kufanya?
Nikaanza nilichofanya nikaanza kutafuta usaidizi kutoka sasa kwa wale wachungaji wenyewe. Kuna kama unakumbuka nikwambia kuna mchungaji mmoja alikuwa ana maono. Akanifuataga mwenyewe akaniambia mimi najua ulichokifanya. Mungu kanionyesha ulichokifanya. Na akaniambia, Mungu akaniambia wewe hicho ulichokifanya lazima utalipia hapa hapa tu. Itakuwa ni kigumu sana, itakuwa ndo mtihani wako wa maisha yako mpaka unafariki. Itakuwa ndo mtihani wako wa maisha kupambana na hicho ambacho umekifanya. Akaniambia wewe upone, unatakiwa uende ukashindane na nguvu za giza.
Kuna nguvu za giza tena?
Yaani sasa inabidi niwe mtu wa Mungu kiasi kwamba kushindana na nguvu za giza.
Ah, okay.
Sasa hilo jambo lilikuwa ni gumu sana. Manake nitakiwa sasa nianze kuwa mtakatifu. Manake nitakiwa nisianze kufanya dhambi yoyote. Manake nitakiwa ni mtu ambaye yani wa kujitakasa na kusali muda wote. Ikawa ni mtihani. Kila ninaposali mimi naungua maji ya moto. Sasa nitastahije mimi kujitakasa wakati naungua maji ya moto? Umeona? Umeona mtihani sasa unapokuja. Na nikaambiwa nitabidi ile shamba niende nikaliteketeze kwa nguvu za Mungu. Yaani manake shamba nitakiwa niende kule Zambezi nikarudi. Nirudi kule nikaliombee shamba mpaka life.
Ulienda?
Sasa mtu anavyosema hivyo hakujui kule kukoje. Kule Zambezi sio sehemu ya kwenda kwenda tu na wewe kufanya mambo yako. Yaani mpaka wakuruhusu kule. Na maana kule nao ukienda kwa ajili ya zumuni hilo ni sasa umejipanga. Ni sasa unakuwa umetangaza vita na wachawi wote wa kule Zambezi. Na nguvu za giza zote za kule. Sababu wewe pale unavyokuwa unaliombea shamba lako, pembeni kuna shamba la mtu mwingine. Huku kuna shamba la mtu mwingine. Huku kuna shamba la mtu mwingine. Kwa maana yake ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa sasa mimi nilichokuwa nimekifanya nikasema basi mimi nitakomaa na hii hali. Lakini kote huko napoona kwenda ni sasa na kujiua. Ni sasa na kwenda kufa. Kwenda kutangaza vita na nguvu za giza za kule Zambezi. Yaani na nikasema siwezi sasa kwenda kurudi tena kusema kutafuta mganga. Sababu mimi mwenyewe level ya uchawi nilikuwa nimefikia ni sasa ya yule mganga na zaidi. Ndio shida ambayo nilikuwa nimekutana nayo.
Sasa baada ya yote kutokea, umefanya sana madhambi, umemkosea Mungu, watu wote ambao ulishiriki kuwaondoa katika nguvu za giza, mpaka sasa hivi umeamua kufanya nini
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi. Mimi kazi yangu tu ni kukaa tu nyumbani. Mimi naweza kusema ninawashauri tu watu. Lakini siwezi nikamwombea mtu. Nikimwombea nasikia maji ya moto. Nimejaribu kumwomba Mungu msamaha, yaani labda ile maji ya moto ataacha basi zibaki hata kelele, lakini yapo mpaka leo.
mpaka leo?
Mpaka leo mimi nikishaanza kutaka kumwambia mtu kuanza kutaja jina la Mungu, naanza kusikia maji ya moto.
Pole sana.
Acha. Ndio maana nikasema sasa nije hapa kwako niongee na vijana wengine ambao wanafikiria kutafuta huu unabii wa kichawi waelewe. Kwa sababu mimi nilikuwa najua ya kuua nilikuwa nayafahamu. Ila haya ya kukuwa nasikia kelele za watoto nilikuwa siyafahamu. Kuungua maji ya moto nilikuwa siyafahamu. Na tena sasa hapo nikaa naambiwa wewe unaungua maji ya moto bora. Kuna wengine wanaungua moto kabisa.
Ungua moto.
Wanaungua moto kabisa na wanatoka na alama. Mimi nikiunguaga maji ya moto sijawahi kutokaga maalama yale ya kuungua sijawahi. Lakini kuna watu huko ndio kinachokuwa kinakuta. Na sasa mwisho wa siku wakasema ile ambayo limenikuta linawakuta wote. Yaani wewe nabii wote wa kichawi lazima litakukuta tu. Yaani ndio nasema ni kama riski. Riski hawezi kuizuia, utaichelewesha. Riski ya unabii wa kichawi, hizi adhabu ambazo mimi napitia hauzizuiliki, unazichelewesha tu. Kwa mimi kama nimezipata mwanzoni, mimi na miaka mingi sana tangia nimefanya hizo safari. Na miaka mingi sana. Mimi kwangu zimekuja mapema. Kwa mimi riski yangu ya adhabu imekuja mapema. Kuna mwingine yupo sasa hivi anapokea sadaka anafurahi tu. Inakuja. Riski yako inakuja. Na nyinyi vijana ambao mnafikiria kutafuta, tafuteni tu njia za halali, tafuteni njia za halali. Hizi njia hapana. Yaani ni mateso. Mimi mpaka sasa hivi hizo kelele za watoto nazisikia. Ninaweza nikaa nimezitoa, lakini sasa inakuja inanichanganya saa nyingine. Mimi siwezi nikakaa sehemu ambako labda ukanipa mtoto nikakusaidia kulea. Kwa sababu akili inakuwa sijui. Analia yule mtoto, analia yale makelele yangu ya kichwani. Asante sana. Kwa hiyo sasa ni mambo, yani nimejaribu labda nikasema ni matatizo ya kisaikolojia, labda nimekule dajia nilitiliwa dude la kiuchawi labda la uchizi. Lakini unavyoenda kule kwenye uchizi wanakupa tu dawa. Mimi nisingwambia mpaka kanipeleka Muhimbili kule wodi ya machizi. Wanakupa tu dawa, zinaitwa sijui ni nini, kazi zake tu zinafanya tu bongo wako upunguze spidi ya kufikiria ili labda kupunguza zile dalili. Kwa unajikuta unajisikia mzembe mzembe, lakini mimi najisikia mzembe mzembe, lakini makelele bado nasikia.
Kwanza nikupe pole kwa yote ambayo yametokea, lakini kwa situation ambayo bado unaendelea kuipitia, lakini pia nikushukuru kwa uamuzi wako wa kuamua kushare na sisi mambo ambayo uliyapitia, tukiwa na imani kabisa vijana na hata watu wazima na wengine kama wapo ambao wanapitia au kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Yaani vijana napenda tu kuambia, kuweni makini. Tafuteni kwa njia za halali. Ni hilo tu.
Mimi naitwa Davistar Mata, hii ilikuwa ni Mikasa. Nikukaribishe tena next time, lakini nashukuru sana. Wiki ijayo tutakuwa pamoja na kitu kingine kikubwa na kizuri zaidi.